Yes, bana, hii ni chapter nyingine tena ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2. Niwape shout out nyingi sana wote ambao mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwasogezea karibu. Nadhani jana mlifuatilia vizuri interview ambayo tuliifanya na wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanafahamika kama Wamoto Band. Hawa ni wanawake watatu ambao wanafanya muziki wa Singeli na kiukweli wanabaluza kinoma noma na wanafanya shows nyingi sana za nje. Na moja ya swali ambalo niliwauliza ni mara baada ya wasanii hao kutoa video ya wimbo wao mpya ambao unafahamika kama Ubuyu, wimbo ambao wamemshirikisha msanii mwenzao wa Singeli ambaye anafahamika kama Dogo Paten. Sasa mimi nilipoitazama ile video kiukweli Dogo Paten mule ndani hajashiriki ama hajaonekana kabisa, na nilipouliza kuhusiana na sababu ipi ama zipi ambazo zimepelekea mpaka Dogo Paten ashindwe kuwepo kwenye hiyo video, alisema kuwa Dogo siku hizi anadharau. Lakini pia alipompigia simu ili awepo kwenye video hiyo, wanasema kuwa Dogo alisema nipeni bosi wenu niongee naye. Unaona majibu ya Dogo Paten, eh? Yes, hivyo ndivyo ambavyo alisema. Na kama hiyo interview ilikupita, shuka hapo chini utaitazama hapo usikilize kile ambacho walikizungumza. Sasa baada ya hicho ambacho walichonijibu, mimi nikasema kwa nini nisimpigie simu Dogo Paten hapa na tukazungumza naye tukapata kufahamu ukweli wa mambo kuhusiana na hiki ambacho Wamoto Bendi wao walitujibu kwa upande wao. Mimi nitapani kufahamu sababu zipi ambazo zilipelekea Dogo Paten akashindwa kuwepo kwenye hii video mpya ya Wamoto Band, video ambayo kiukweli mimi nimeitazama ni video fulani hivi kali, lakini pia nafasi ya Dogo Paten amesimama msanii mwingine wa muziki wa Singeli ambaye ni msanii chipukizi anafahamika kama Form 7. Sasa hapa tumpigie simu Dogo Paten tumsikilize yeye ana majibu gani kuhusiana na hiki ambacho Wamoto Band amekizungumza. Simu inaita. Dogo Paten.
Naam, habari.
Safi, mambo vipi?
Salama.
Unaongea na Nikitozi hapa kutoka PMTV.
Ndio.
Uko live ndugu yangu hapa. Tukataka tuzungumze na kitu kimoja tu confirm, maana kuna wasanii wa muziki wa Singeli hapa Wamoto Bendi ambao umefanya nao kazi na umeshiriki kwenye audio, lakini pia tukawa tunauliza mbona Dogo Paten hajashiriki kwenye video, wakazungumza kwa upande wao kuwa walikupigia simu na ukataka kuzungumza na bosi wao. Tukataka tufahamu ukweli kwenye hili.
Ukweli upi bwana?
Sababu ya wewe kutokushiriki, lakini pia wao kukupigia simu na wewe kuambia au unataka uongee na bosi wao direct.
Yeah, ni kweli. Unajua sasa hivi muziki umekuwa ni biashara, kwa sababu ukiendelea kufanya kiholela nyimbo itaenda, itaishi.
Yeah.
Mimi nitakuwa napata nini kupitia hiyo nyimbo ambayo imeenda na nilitoa sauti yangu.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo nilijaribu kuelekeza tupate misingi mizuri ili kila mtu awe mnufaikaji wa hiyo kazi tunayofanya kwa pamoja.
For sure.
Yeah, lakini tulishindwa kuelewana hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, moja ya swali ambalo niliwauliza lakini pia hata wao walizungumzia ni kuhusiana na kile kinachoitwa dharau, kwa sababu wao walihesabiwa kwa upande huo, lakini pia wanasema wewe wametoka na wewe mbali sana, kipindi ambacho hata hujawa star, haujajulikana, na wao kukushirikisha wewe kwenye ngoma yao hiyo ya Ubuyu ilikuwa ni kama kukusaidia wewe. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Yeah, naelewa kutoka na mimi mbali sio kigezo cha kutosimamia biashara yangu vizuri.
Okay.
Kama mara nyingi ukileta, hata ukiwa unauza duka, mara nyingi akiwa mwanao anakuja kukopesha kila siku, anaua biashara yako, unaona.
Yeah.
Pengine labda alielewa tofauti, kama mimi nadharau, huwezi jua, kwa sababu kila mtu unaweza kuongea neno hili akalipokea kwa mtazamo tofauti, lakini sikuwa na dharau, nilijaribu kuelekeza ni namna gani zinaweza kunufaika na nyimbo hiyo, na ndio muziki na sasa hivi ulivyo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, una lipi la kuambia labda, kwa sababu nadhani watakuwa wanafanya interviews na watakuwa wanaongea wao kwa upande wao. Una nafasi hivi ya kuwaambia chochote kile ambacho unahisi wewe kipo sahihi?
Labda kama walihisi nimewakosea wanisamehe tu, kwa sababu hakuna alokamilika.
Mashabiki zako wanasema uko busy sana na toka umetoa Sikupendi.
Okay.
By the way, video yao umeiona lakini vipi tena?
Wanauliza Yeah, kali sana, kali sana.
Okay, video kali sana. Kuna mkwaju mwingine ambao unatoka hivi karibuni
Kuhusu video kali sana.
Ni kweli verse yako uliua ndugu yangu.
labda?
Yeah, nishakuwa msanii, kwa hiyo
Ya kawaida tu.
Kama ulipania sana hivi.
staili yangu itakuwa ni sanaa na
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
kutoa nyimbo tu. Kwa hiyo nyimbo zipo, kwa hiyo ni swala la muda tu.
Okay. Sawa.
Ndio.
Swali la kizushi na la kumalizia. Wasanii wa nje Marekani haswa waga wanataja thamani zao pale ambapo wanataka kupanda kwenye stage, ama kama promoter akiwa anawatafuta anasema bwana, mimi kiasi changu utanilipa milioni 100, milioni 200. Kwa sasa hivi thamani ya Dogo Paten ikoje ili apande aperform kwenye show mbalimbali?
Mimi nafanya show mpaka 20,000 kaka.
Unafanya show mpaka?
20,000
Dogo Paten bana.
kweli kaka.
20,000 hii ambayo tunaijua.
Sasa mimi unajua mara nyingi ukiweka biashara yako wazi, hata mtu kuja kukunanilia inakuwa ni vigumu sana.
Okay.
Ila mimi bei ambayo naweza kufanya ni 20,000 na kuendelea.
Okay, kwa hiyo 20,000 kinyamwezi nini unapokea vizuri sana.
Yeah, nafanya tu maongezi kaka.
Okay. E bana, huyo alikuwa ni Dogo Paten. Nadhani umemsikiliza vizuri akitolea ufafanuzi kile ambacho kilizungumzwa na wasanii wa muziki wa singeli wa Moto Bendi kuhusiana na yeye kutokushiriki kwenye video yao mpya, video ya wimbo ambao wamemshirikisha. Na moja kitu ambacho mimi nimekinoti na nimekipenda pia kwa Dogo Paten, anasema muziki ni biashara, kuwaambia wao aongee na bosi wao ilikuwa ni kwa lengo la kuzungumza naye namna gani yeye anaweza kunufaika na wimbo huo. So kwa namna ambavyo Dogo Paten ameweza kuzungumza, mimi nimeelewa kwa upande wangu. Sijua wewe ambaye unatazama sasa hivi au kwa wewe ambaye umemsikiliza umeelewa nini, lakini pia kwa yale ambayo anasema kwenye mitandao kuwa Dogo anadharau, wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi, ni kushukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zetu zote. Mpaka baadaye, bye bye.